Ahmed Ally bwana, yeye amezungumzia juu ya haya mambo namna ambavyo yanakwenda na ameahidi kwamba kutofunga mdomo wake, kwamba mashine ya kuongea haitishwi tishwi. Huyu hapa Ahmed Ally kuhusiana na bilioni 10 za watu anazotakiwa kulipa kwa sababu ya mdomo, ila anasema huu mdomo wake hataacha, pumzi ya moto itaendelea na huu ndo ubaya ubwela.
Kama wanafikiri watatumia mbinu hiyo kuninyamazisha ama kuniogopesha, ni watangazie tu kwamba wanajitekenya wenyewe. Mashine haiwezi kupoa hata kidogo, na nitaendelea kuwapelekea moto mwanzo mwisho. Yaani kama wanakereka na kama wanateseka na maneno yangu, basi mahakama nzima za Tanzania zitajaa kesi zetu, lakini sitawapoozesha, sitawaacha. Vita ndo kwanza imeanza. Nitaendelea kuwapelekea moto, nitaendelea kuwapelekea pumzi ya moto, nitaendelea kuwapelekea ubaya ubwela mpaka wahame nchi. Wataleta karatasi zao, tutazipokea, lakini ubaya ubwela will never end.
Kaka, Bilioni 10 unayo kaka?
Niogope nini? Achana na hayo mambo. Mashine haiwezi kutishwa na vitu vidogo vidogo. Ni watahadharishe tu, ni watahadharishe tu. Kama wanatafuta relief, kama wanatafuta kupoa, kama wanatafuta kupunguza machungu, basi hawawezi kupunguza machungu. Nitaendelea kuwashindilia maneno makali na mazito kuhakikisha kwamba mnyama anapata furaha yake.
Huyu ni Ahmed Ally bwana, yeye akisema kwamba hatishwi namna ambavyo vitu vinaendelea, lakini aliulizwa vipi barua umepokea, akamwambia wewe sio mwandishi, uliza swali jingine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mazingira yalivyo. Kwa hiyo ni utani wa hapa na pale, unaweza kaona ni jambo ambalo linaonekana lipo serious, jambo la kimahakama, lakini namna ambavyo Ahmed Ally amelijibu in style.
Amelipokea, yeah. Na Ibra, huu ni ndo asili yetu. Yani leo hii mtu anaweza akasema kwamba yes, kuna biashara imekuja kufanyika, kwa hiyo watu tuheshimu zile biashara. Huyu mfanyabiashara amekuja huku akikuta na amekuja huku akitamani kuishi kwenye hizi bantas ambazo tunazipiga kwenye Simba na Yanga. Yani hiki ndio kitu ambacho kimefanya watu waje. I am sure leo kusingekuwa kuna ule utani huu, utani wa jadi, na uhakika kwa asilimia kubwa sana hawa wawekezaji kwenye vilabu wangeviona kama vilabu vingine tu vya kawaida. Lakini kitu ambacho kinawavutia hawa wawekezaji ni kwamba wanakuja wanakuta tayari kuna haya hii kutupiana maneno, ambayo kutupiana maneno kwa asilimia kubwa ndio imezidi kutengeneza ubora wa hivi vilabu. Leo Simba anajivunia zile CAF Champions League robo finali takriban 6 ambazo amewahi kushiriki. Young Africans anasema hapana, na mimi nataka nifike huko. Kwa hiyo Yanga kupitia yale maneno ya watu wa Simba anatafuta pesa, anaenda sokoni, analeta wachezaji wazuri, na mwisho wa siku na yeye ana vitu ambavyo anajivunia mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wamekuja huku baada ya kugundua kwamba huku ndiko ambako wao kupitia haya maneno ya kina Ahmed Ally, kupitia haya maneno ya kina Ally Kamwe, huku ndiko ambako bidhaa zao pia zinaenda. Kwa nini wasingeenda kuwekeza kwenye vilabu kama Mashujaa? Kwa nini wajienda kuwekeza kwenye vilabu kama Tabora? Kwa sababu platform wanaoipata Simba na Yanga ni nje ya uwanja. Yaani pale uwanjani unapata sehemu, lakini huku nje ya uwanja ndiko ambako bidhaa yako inaenda sana. Leo kuna mtu wa Yanga ambaye akikaa kijiweni kwake anasemwa kwa sababu hajanunua jezi. Kuna mtu wa Simba akikaa kijiweni kwake anasemwa na mpinzani wake kwa sababu hajanunua jezi. Kesho anataka kununua jezi ili tu amthibitishie mpinzani wake kwamba mimi pia ni Yanga, mimi pia ni Simba damu. Lakini kusingekuwa kuna ule essence ya utani wa jadi, ule tusingefika huko. Kwa hiyo yes, yawezekana tunawapenda wafanyabiashara wetu, lakini hawa wafanyabiashara kuna muda, mimi katika kitu ambacho huwa naamini kwenye engo ya biashara kunasema kwamba there is no bad publicity.
Yes.
Yani huwezi leo hii mimi nikaja nikasema yes, nachafua taswira labda ya biashara yako, lakini the more ninavyoizungumzia biashara yako ndipo ninapozidi kuipush. Tulizungumza hapa jana baada ya Ally Kamwe kusema vile, inawezekana mashabiki wa Simba kwa asilimia kubwa sana ili kumprove kwamba si kweli bidhaa ya jezi za Simba zinatoka. Na kuna muda ulikuwa ukikaa hapa mtu anakuambia bana jezi za Yanga mbovu, lakini jezi za Yanga ukienda sokoni zimeisha. Kuna mtu anakuambia jezi za Simba mbovu, lakini ukienda jezi za Simba sokoni zinauzwa mpaka 100,000. Jezi hizo hizo ambazo watu wanasema ni mbovu.
Of course jezi ya Simba imeuzwa mpaka laki, hasa ile ya blue. Ile mpaka laki imeuzwa.
Yeah, kwa hiyo haya maneno ya kina Ally Kamwe, ya kina Ahmed Ally, haya ndiyo utamaduni wetu. Kututoa kwenye utamaduni wetu sasa hivi, yawezekana.
Ikawa ni jambo jema kwenye hiyo misingi watu wanaoidai ya professionalism, lakini niwaambie si overnight process. Yani haitotokea tu kwamba ghafla tu Ahmed Ally akae kimya, ghafla tu Ally Kamwe akae kimya.
Mambo yamebadilika.
Itatumia muda ya miaka 10, 20, inawezekana hata 50 mpaka tuje tutoke tuanze kuishi kwenye ile misingi kama watu wa Ulaya ambavyo wanataka.
Bana, ngoja ili tuliache jambo liendelee, Ahmed Ally akiwa amezungumza hivyo. Lakini tutazame sasa kwenda katika hii michezo. Kwa upande wa Young Africans wao watakuwa wanacheza dhidi ya MC Alger, wakati kwa upande wa Simba wanacheza dhidi ya Constantine. Tofauti itakuwa ni siku moja tu. Young Africans wanacheza Jumamosi, Simba anacheza siku ya Jumapili. Lakini pia kwa nafasi nyingine Ahmed Ally amezungumza kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Simba kuonekana inapata matokeo ya ushindi lakini timu haifurahishi. Amesisitiza ya kwamba kwa sasa kilio kubwa zaidi ambacho anakifanya ni kucheza mpira wa malengo. Kikubwa zaidi ni kucheza football yenye malengo na ikiwa ni kutafuta matokeo ya ushindi tu. Huyu hapa Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Simba na kile ambacho wanakitafuta katika michuano hii. Ahmed Ally.
Wapo watu ambao wanawasubiri mpoteze alafu watoe kwenye mashindano moja kwa moja. Kwa mfano, baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza na Bravos, wapo watu Simba kacheza vibaya, Simba kacheza vibaya. Timu imeshinda alafu inachezaje vibaya? Yaani timu inashinda alafu kwa hiyo yule Bravos ndo kacheza vizuri na kafungwa. Yeye mshe kuona? Baba, football ni kushinda.
Sio biliani.
Arsenal ana miaka 20 anacheza vizuri alafu
Yasema.
kwa mpira wa hivyo haupo wachenga towala. Sasa hivi kuna objective football, unacheza umepata kitu gani? Sasa sisi bado tuna watu wenye mentality za kizamani wanaoamini katika mpira mzuri, na ndio maana iko debate kubwa sana kwamba zamani kulikuwa kuna mpira mzuri Tanzania, kwamba wachezaji wa zamani walikuwa wazuri kuliko wachezaji wa sasa, lakini hawa wachezaji wazuri waliokuwepo zamani wameipeleka Tanzania AFCON mara moja tu mwaka 80, pamoja na sifa zote ambazo tunahadithiwa ya kwamba zamani mpira ulikuwa mpira kweli, ligi ilikuwa ligi kweli, lakini AFCON tumeenda mara moja. Sasa hivi ambako wachezaji hawachezi vizuri, hawavutii, tunakwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo bado kuna watu wana mentality hizo za mpira mzuri. Kwa sasa mpira umebadilika. Mpira wa sasa ni mpira wa malengo. Unacheza dakika 90 umepata kitu gani? Hakuna shabiki utamwambia nimecheza vizuri na umefungwa. Yani wewe utakuwa tu unajiliwaza. Ni fact ni kwamba umeondoka na alama tatu, dunia nzima inaku appreciate kwamba wewe umeondoka na alama tatu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kulielezea hili kwa sababu nafahamu kama tunapata matokeo mabaya kule Algiers, kule Constantine, kuna watu watakuja kuibuka na kuanza kuitoa Simba kabisa kwenye ramani za kimashindano, kwamba Simba alivyocheza hivi tena ndo basi. Na bahati mbaya watu wetu wanaoamini hawa wanaowasikiliza na wenyewe wanaingia unyonge. Kwa hiyo matokeo yoyote ambayo sisi tutayapata kule Algeria hayawezi kutuondolea nafasi yetu ya kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu bado tupo kwenye track. Tuna alama 9 za Benjamin Mkapa. Hizi ni non negotiable. Yani hizi ni zetu tu.
Hakuna mjadala.
Hizi ni zetu tu. Kwa hiyo wana Simba watulie, wala wasiwe na wasiwasi na chama lao. Timu yao inacheza vizuri. Kushikilia roho, kucheza kwa pressure ndio football yenyewe. Hii sio basketball. Ukienda ukirudi umefunga, ukiruka ukiruka umefunga. Huu ni mpira wa miguu. Na unaposhikilia roho, alafu ile filimbi ya mwisho inavyopulizwa,
Ndo raha yenyewe.
Afu ndio umeibuka na ushindi.
wewe inakuaga na raha yake sana.
Bana, huyo ni Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba akizungumza kuhusiana na mwenendo wa timu hiyo na mtindo wao wa kupata matokeo namna ambavyo inakuwa.